Tumeona mtu afunga safari ndio Montreal, ndio Canada, ndio wapi kwa ajili ya mpira. Ule una akili ule bwana. Enda mpira kwa ni muhimu sana. Uko tayari kutoa malaki na malaki na mamilioni na mamilioni, ende keni Johannesburg, ende wapi kwa sababu ya mpira. Faida yake nini? Haya, mpira umecheza timu mbili, moja imefunga, wewe mtu wa Kisumu umepata nini? Ile faida yako uliyopata, umepata pesa, umepata afya, umepata akili, umepata nini? Hao wazungu wenyewe wacheza timu zao wenyewe wao kwa wao, we huku umejitia kasi na kuteta na watu, mimi ni nani, mimi ni nani, husemi na ndugu yako kwa sababu ya wazungu mazunga. Hutaki kusema naye mwenzako kwa sababu nini? Uko timu nyingine. Na ukicheza mpira wewe hushinda achezaye, ile ardhi yote utaifukua kwa miguu, kama kwamba faida yake nini? Mpira nini? Mpira ni kitu shetani ameingia, kitu umekitengeneza wenyewe, charuka kati, mkiruka na nyute, kianguka mwanguka nyute, ati kuna miti mitatu ikiingia ndio umefunga nini? Ni kile kitu ambacho kwamba kisokuwa na roho kimepita katika miti mitatu tu. Na wewe umekuwa mwendazimu akifukuza nyote, nyote mna wazimu, mkifukuza kitu kisokuwa na akili kikiruka mkaruka nyute, kisha kimeingia kwenye miti mitatu watu ndio nini? Lakini ukifunga safari kwenda katika mpira wewe umeendelea. Serikali za Kiislamu hutoa mamilioni ya mapesa kwa ajili ya mpira. Pesa zilitolewa Saudia kupewa player mmoja. Leo tutapea sisi tu ambao hatuwatozia pesa kwa ajili ya maulidi, tuweza kusoma maulidi miaka 100 zikatosha za player mmoja. Lakini hakuna mawaidha wala hakuna ushekhe hapa. Kwa sababu nini? Ile ni dunia, shetani. Lakini mambo ya dini tena, Waislamu hasa sisi ahli tariqa, ahli sunna wal jamaa, wazito sana wa dawa. Leo huoni harakati za dawa. Utaona wale wengine magari yanakupita hapa hapa Kisumu, utaka mahala uone magari matano ya diocese gani, sijui Katoliki, sijui nani, magari mazuri mazuri hukupita. Ukiulizwa kwamba ule upata mshahara 40,000 dolari, ule upata na magari. Shekhe wetu upanda baskeli, atapanda baskeli ndio zake msituni. Na shekhe wetu angia kwenye matata, sio matatu, angia ndani ya matata sukuma. Akifika kwenye msikitini hata kutoa darasa hawezi, amechoka, amekazwa, amesongwa, ametapikiwa juu yake. Mwaka mmoja mimi na Ibrahim Saadallah tumetoka Mumias tuaje Kakamega, mwida kuna wazungu wamesimamisha gari. Wakiingia wazungu gari imejaa matatu. Amwambia Ibrahim Saadallah huyo, simama mwalimu, akae mzungu. Huyo asimame akae kwa pate mzungu kaa. Kisha akapata nafasi kama basi kaa, lakini wapakate watoto. Kuna watoto wa Ibrahimu mwalimu ategemeao, apakate watoto kwa ajili wazungu wafurahike. Ngali ya dharau na mtoto dharau wao. Jamaa wana nidhamu sana. Hata ule mzungu mmoja aliulizwa, nieleze Uislamu na Ukristo kwa maneno mafupi sana. Akasema Uislamu ni dini lakini haina nidhamu. Wazungu ni nidhamu lakini hawana dini. Dini ya Kiislamu ni dini kamili. Ukiangalia masala ya familia aila ni mzuri, ukiangalia masala ya mujtamai ni mzuri, ukiangalia masala ya serikali ni mzuri, ukiangalia masala ya maisha ni mzuri, ekonomi ya Kiislamu ndio mzuri. Hata benki ikifunguliwa Kiislamu kweli kweli, watu watakuwa matajiri wote. Kila kitu cha Kiislamu ni kizuri kuliko kingine.